وعن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: رضا الرب في رضا الوالد وسخط الرب في سخط الوالد. رواه الترمذي. Mtume صلى الله عليه وسلم asema radhi za Mola mlezi zipo katika radhi za mzazi, na hasira za Mola wako mlezi zipo katika hasira za mzazi. Maana wakati ule unapomuudhi mzazi wako, sikiliza vizuri ya maneno kijana, ukamuudhi mzazi wako akakasirika, usiende mbali, jua wakati ule Allah amekukasirikia. Wallahi Allah amekukasirikia pale pale. Ukimwona mzazi wako amekukasirikia kwa haki, bimaana umemuudhi akakasirika, basi wakati ule ule pia Allah amekukasirikia. Na ukamfanyia mzazi wako wema akakuridhia kwa ule wema uliomfanyia, basi ujue wakati ule ule Rabbul Alamin Allah subhanahu wa ta'ala yuko radhi na wewe. Na Allah akiwa radhi na wewe huwezi kupata tabu duniani wala akhira. Na ndio maana muona wanaowafanyia wema wazazi wao hawapati tabu bwana. Wallahi hawawezi kupata tabu fi dunya wal akhirah. Maadamu ni mwema wewe kwa mzazi wako upati tabu. Usisumbuke bwana, kila biashara ninayofanya haifanyiki. Wewe si wamwambia babako usiniingilie wewe. Akikwambia kitu wamtupia maneno. Nasema kwa haki kwa sababu kuna baadhi ya wazazi watumia vibaya. Yani mwanangu nenda kanunulie sigara. Mtoto anambia la, hii haramu. Basi nimekukasirikia sasa. Ndio nini? Haisaidii chochote hasira hii. Sababu huyo jambo la haramu hili. Ndio maana nikasema kwa haki. Imana akiwa ana haki ya kukasirikia kwa kuwa pengine kwa mfano amekutuma tu kitu kidogo, nenda kaniletee mkate dukani. Mimi peke yangu ndo nituma, mwangalie fulani yule. Anlala tu yeye, mbona umtumi yule? Yule mzazi hilo jambo likamchoma sana, likamuudhi. Jua wakati huo Allah amekasirikia. Waweza kuona mdogo tuna mkate, sio? Wangapi katika watoto wameumia kwa kuwapizwa na wazazi wao? Na hili pia mzazi atakana achunge sana. Wengi tu. Wenda wapi bwana? We, mbona wanuka hivi? Wewe mvuta sigara? Si wallahi sijavuta sigara. Oh, hujavuta sigara we? Inshallah kama ulivuta Allah akupe saratani yako. Anenda. Wiki koo ya umma. Una nini? Koo ya umma. Unini? Kumbe ulivuta kweli sigara, eh? Basi ile maapizo yankupata. Wangapi wankwenda namna hiyo? Wenda wapi bwana? Nenda kwa shangazi bwana. Au natoka kwa shangazi kweli eh? Wenda huko eh? Ikiwa utakwenda kwingine basi mwana wa kuvundika mguu eh. Wako wazazi wako namna hiyo. Si wanidanganya mimi? Kumbe enda zake wapi? Baharini, sijui ama wapi, enda kucheza huko. Kienda hivi ampigwa tega mtama chini, mguu huo aletwa mguu umvundika. Mzazi wake akamwambia si nilikwambia. Pana cheza na maapizo ya mzazi Sheikh. Na hatusemi haya kwa wazazi wafanye hivi, la, mzazi atakana ajizuie sana kwa sababu dua yake yapita. Sasa na wewe mtoto chunga, utaona mambo yako hayanyooki kwa sababu ile mzazi wako hayuko radhi na wewe na Allah hayuko radhi na wewe. Ndio wapata tabu sana, wapata tabu. Hebu nenda kwa mzazi wako muulize, hivi baba ama mama uko radhi na mimi kweli? Niambie ukweli kwa moyo wako. Mwacha akwambie ukweli. Akwambia siko radhi na wewe unaoyafanya, wewe wafanye hivi, wafanye hivi, badilika. Ama utateseka. Utateseka sana. Na ikiwa yuko radhi mzazi wako na wewe kikweli, basi wallahi huwezi kupata tabu katika hii dunia wala akhira biidhnillah ta'ala. Maadamu Allah shafanya nini? Ashakuridhia.